Mama, habari?
Nzuri, habari.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Angelina Daniel Peter,
Unajishughulisha na nini?
mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo tu kwa hapa sokoni, nauza mboga mboga, karoti na hoho.
Sawa sawa mama, kuna baadhi ya wanawake ambao tumewasikiliza hapo awali kwamba wanazungumzia swala la mikopo inayotolewa na serikali. Serikali imetoa mikopo kwa wanawake wajasiriamali ili kuwainua kiuchumi na kuendeleza biashara zao. Wanalalamika kwamba mikopo hii haijawafikia. Je, wewe kama mwanamke unalizungumziaje swala kama hili?
Mimi kama mwanamke nalizungumzia hili swala kwa mapana sana na kwa marefu, yaani kwa sababu ni mtu nishai hata kwenda kufuatilia vikundi vyao, nilishaifuatilia hiyo mikopo lakini sijawahi kupata. Nishajaza fomu zaidi ya mara tatu sehemu mbalimbali, makampuni aina mbalimbali yalikuja sokoni kutuhamasisha, tukaitika, tukaenda, lakini hatukuwahi kufanikiwa. Tumeenda tukaona masharti yamekuwa ni makubwa, ni mengi, sijui unaambiwa ukatafute, sijui wadhamini, sijui ufanyaje, ukiwaleta pale masharti mengine tena yanaongezeka mbele, basi unaenda unakata tamaa, unaamua kuacha. Tumerudi tena huko huko sokoni kwetu kuna kausha damu, tunaenda kukopa, tunaendeleza maisha na biashara zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo tunamwomba mama, kama kweli ya mikopo ipo inawafikia wao, ishai kuwafikia baadhi ya watu, basi na sisi tunatamani tufikie, tuweze kusonga mbele.
Sawa
Na kingine tena tulikuwa tunatamani kwamba kwa huku sokoni kuna udhalilishaji mkubwa sana wa kijinsia, hasa hasa kina mama, huwa tunavuliwa nguo kila dakika kwa kutukana matusi na watoto wa kiume. Tulipata dondoo kwamba kuna vitambulisho unaweza ukaenda ukakata mtu kawa nacho ukawa unatembea nacho kama kitambulisho cha uraia au kama kadi yako tu hata ya benki unatembea nacho. Endapo unapofanya kwa mazingira yako ya biashara, anaweza akapita tu mtu akifika ile eneo la biashara ulipokaa wewe mwanamke, anaweza kainama hapo chini akakuta kwa kwambia hebu acha usokote kitu fulani na kutukana, anaanza kukutukana matusi ya nguoni. Kwa kweli tunadhalilika sana, tunaumia sana. Ukiangalia yule anayenitukana, uwezo wa kumfanya chochote sina, kwa kwenda kumshtaki sina, basi naamua tu niumie moyoni niendelee na shughuli zangu. Kwa kweli tunapata wakati mgumu sana, na hasa kitengo kilichokuwepo sisi tupo na hao wenzetu wa Rwaibu wanatusumbua sana kwa matusi kama hayo, na wanaweza akaja kufanya hata vurugu kwenye kazi yako. Kwa hiyo tuna wakati mgumu hasa kwa hao wenzetu tunaoishi nao kitengo cha biashara. Kila tunamshukuru tu Mama Samia kama ataungana atatusaidia hiyo mikopo naweza tukomboa, na tunawashauri pia wakina mama wa majumbani wasiofanya kazi hata biashara wajitoe majumbani waje huku tuungane nao, wawe nao wafanyabiashara wadogo wadogo, wanaweza wakatoboa uchumi wa kimaisha, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu. Tegemezi kubwa la familia sasa hivi imebaki kwa wamama. Baba sasa hivi wanakuwa wanaachia majukumu makubwa kwa kina mama. Kwa hiyo nikisipokuwa mimi nina kipato mwana mama, wanangu wanateseka, saa ingine hata shule mtoto anaenda hana hela. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu kwa kweli. Kama
sawa sawa mama, lakini hapo kwenye swala la ukatili wa kijinsia ambao unaendelea kwa wanawake katika soko hili la Stereo, ungetamani kitu gani Mheshimiwa Rais awafanyie nyinyi kama wanawake ili kukomesha kabisa ili wimbi la ukatili masokoni hasa kwa wanawake?
Yaani ningetamani mimi kama mimi hapa, muonekano wangu au mawazo yangu, kama rais angeweza kuja hata kutuondolea hawa waraibu wakatafutiwa eneo la kwenda kukaa huko. Kwa kweli hawa watu wanatutesa sana. Kwanza wanaweza hata ukimuongelesha naye dakika 5 anaweza kukuchoma hata kisu. Ni swala ambalo linatupa wakati mgumu sana. Tuliahidiwa kwamba watakuja kutoa, lakini hawajaweza kuwatoa mpaka sasa hivi, bado wapo, tunao. Tunaishi nao kwenye mazingira magumu hivyo hivyo. Na kwa sababu ni mtu anatembea na kisu muda wote, anatembea na masindano amejidunga muda wote. Yaani akili zake haziwezi kufanana na za kwako hata muda wote, hata muda mmoja. Unakuta muda wote yeye yupo kwenye stress. Kwa hiyo ukimchokona watu anakupiga kisu. Anatupa wakati mgumu hata kufanya uhuru wa kazi au kusema nimetoka usiku nyumbani kija huku naweza kaja nikaanza kukutana nao hata wakanidhuru. Bado tupo tu, yani tupo sehemu ambayo ilikuwa inatusumbua sana ni hao, lakini nashukuru mwenyekiti wetu wa soko ameweza kutetea sana hilo. Sasa hivi vurugu zao nyingi wanafanyia huko, sio eneo hili la biashara tena, lakini bado wanapita mmoja mmoja. Ila serikali kama ingeweza kuja kuwazoa kabisa kawahamisha kitengo huko, tungefurahi sana kwa hilo tukio, kwa sababu hata wateja wetu wengine wanaibiwa kupitia wao.
Sawa sawa mama. Lakini pia tukizungumzia swala la nishati safi.
Safi safi.
Nishati safi yani gesi, wewe kama mwanamke ambaye ni mwakilishi mkubwa sana wa jikoni, kuna nishati safi ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe ukiwa kama mwanamke umelipokeaje swala hili na mapokeo yako yako wapi ukiwa kama upande wako kama mwanamke?
Nimelipokea na natamani hilo swala la nishati gesi, na hata kama japokuwa nyumbani kwangu nina gesi, lakini siitumii muda mwingine kwa sababu nakosa kipato cha kujaza gesi 25,000. Kwa hiyo kama haijawahi kutufikia, hatujawahi kuupata, tunausikia tu katika huko unapofikia, lakini sasa hatujawahi kuufikia, hatujawahi kuupata, hatujawahi kunufaika nao.
Je, ni kweli mkopo huu unawafikia nyinyi kama wanawake? Ungetamani kitu gani kifanyike kwa serikali pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili iwawezeshe nyinyi kupata nishati hii safi ambayo wanawake wengi mpaka sasa imewafikia? Ungetamani kitu gani kifanyike ili iwafikie kwa wanawake wengine?
Ningetamani na sisi pia Samia aweze kutupambania tuweze kupata.
Tamani fursa kama hii naitamani sana katika maisha yetu na mazingira yetu tunayoishi, kwa sababu kama gesi inauzwa rahisi, mtungi unauzwa rahisi, gesi kujaza ni ghali, bado haijamkomboa mwananchi, imeenda kumdidimiza. Kwa sababu nikinunua ule mtungi kwa shilingi 45,000 au 50,000, utakuja mtungi na gesi, ile gesi ikiisha mimi siwezi tena kujaza kwa 25,000. Uchumi wangu ni mdogo, 25,000 sina, naliweka tu ndani linakaa, kwa hiyo halina faida tena na mimi nilinunua tu kwa sababu na mimi ni mwanamke natamani na mimi kuwa na kisasa, lakini kisasa wenyewe unakikatilia njiani. Nilikuwa nataka niseme tu kwa kweli namshukuru Mama Samia na nashukuru hata viongozi mliokuja hapa kuja kunitembelea mkatufungua uakili, tumeweza kulipokea hili. Natamani tuwe na nyinyi tuweze kusonga mbele, tuungane, tuwe kitu kimoja. Tunampongeza Mama Samia na tunampa miaka mingine 5 tena.
Sawa sawa, shukrani sana.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, haya, sawa.